Watu wa collab ambao wako ndani ya album amewapigia yeye simu, unaona. Kwa hiyo hivyo yani.
Okay, sawa.
Yeah.
Ben Pol ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaweza kujaribu muziki wowote. Unaweza kuimba tango ngoma yake asili fulani hivyo ukaiachia, wala hujali si watu wanaenda na trend gani.
Yeah. Kweli.
Pengine tutakutana na hiko kwenye albamu yako.
Albamu yangu ina variety. Albamu yangu ina variety. Kuna kila aina ya mziki, kuna slow, kuna za kucheza, kuna za tempo ya katikati. Tumejaribu kugusa kila kitu yani, mpaka uswahilini tumefika. Yani mpaka kitu ambacho tunaamini kwamba pale Tandale, Manzese watakipenda pia vipo. Yeah.
Kikawaida huko kuna aina ndege nyingi sana, aina ya ndege ambao unaweza kuaddress kama jina la albamu yako.
Yeah.
Kwa nini Flamingo amekuwa ni ndege ambaye amekuwa pinpoint?
Flamingo kwa sababu kwanza ana elegance, unaona, ana elegance kwa maana ya yani ana yuko bold, ana muonekano mzuri kwanza, unaona, kwa maana ya Mwenyezi Mungu alivyomweka, unaona. Alafu pia vile vile kwa maana ya rangi zake, unaona. Na mimi hapa nasema rangi ni rangi, nikizungumza rangi za Ben Pol ni nyimbo, rangi ya Moyo Mashine, rangi ya Sofia, rangi ya Nikikupata, rangi ya Jikubali, rangi hizo ndo rangi na rangi ya nyimbo zinazopatikana kwenye albamu ya Flamingo. Kwa hiyo kwenye rangi ni nyimbo za kwangu, rangi nzuri, kutakuwa na nyimbo nzuri. Alafu pia Flamingo mwenyewe ni ndege ambaye ana uwezo, sifa yake kubwa, ana uwezo wa kuhimili mazingira yoyote bila kuharibu uzuri wake na umwamba wake na confidence yake, unaona. Anaweza kuhimili mazingira ya ukame, mazingira ya jangwa, mazingira ya mvua nyingi. Kwa hiyo lakini bado hatapoteza ile spirit yake. Kwa hiyo na huyo ndo Ben Pol. Vitu ni vingi vimejiri, unaona, mambo mengi ambayo yangeweza pengine yakakutoa kwenye mstari, kutokea huko chini kabisa, kutokea kwenye makuzi, kutokea kwenye malezi, mpaka kwenye ukubwani, mpaka kwenye umaarufu, unaona. Lakini bado niko hapa, unaona, na naendelea ku create na trust me, ubunifu wa mbele unaokuja ni mkubwa kuliko tulikotoka by far. Kwa hiyo hiyo naweza kujisifia kwamba ni Flamingo, naweza kuhimili kila kitu.
Okay, Ben ni sio msanii ambaye pia mara nyingi tunamuona, tunaonaga wasanii wengi sana kibongo bongo wanapenda ile kubrag, mambo ya show off na nini, lakini pia tumeona pia kwenye kuna ngoma yako mpya inafanya vizuri ya show off.
Show off. Nashukuru.
Ben sio mtu ambaye pia mara nyingi tunamuona labda let's say ame show off mazingira anayoishi, ameonyesha ndinga kali, lakini Ben ni mtu ambaye pia vitu vyake low key sana, kimya kimya, hata kodi pia tunaona fulani za kiheshimiwa zaidi. Kwa nini imekuwa hivi, Ben?
Kwa sababu unajua mimi hapa naturally, yani nilivyo tu, najua kwamba vitu vyote hivi kwanza vitapita. Yani hilo najua, yani nyuma ya ubongo wangu najua vitu vyote vitapita. Kwa hiyo sionagi sana sababu ya ku show off sana, ku brag kwamba na hiki na kile, kwa sababu utake usitake kitapita. Na ndio maana hata nikiongeaga hata na watu vijana wenzangu naambia kwamba hata leo siku umeamka hauna nauli ya kwenda town kwenye mishemishe au kwenda chuo, hii siku nayo itapita. Unaona vitu vitakuja kuchange. Wewe sasa ndo wewe ndo wewe sasa ndo VIP, ndo president, ndo au sijui nani, sijui mkurugenzi nini, nayo itapita.
Wanasema lakini zile zinatengeneza brand, uendelee kuzungumziwa zaidi kwenye mitandao.
Ushafahamu? Yeah. Zinatengeneza brand sawa kwa wao, lakini kitu cha kwanza cha msingi ambacho watu wamenitambua nacho mimi ni kipaji. Umeona, na ikifika mahali sasa mambo mengine ndio yanafanya wewe uweze kuwepo, ujue tayari hapo ushapotea kwenye lengo.